Mimi nimepokea kuapishwa kwa makamu wa kwanza wa rais, maridhiano wanavyosema Wazanzibari wengi. Nimelipokea kwa furaha kwa sababu kwanza maridhiano ni takwa la kikatiba, limo katika katiba yetu ya Zanzibar, marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar. Kwa hivyo nimelipokea kwa furaha kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa wanaoamini uhuru, umoja na maridhiano. Kwa hivyo nimelipokea kwa furaha, lakini pia ni maamuzi ya chama, ni maamuzi ya viongozi, na viongozi ndio ambao tunafuata, ndio ambao wanaonyesha njia, kama hii tupite ni sawa, hii tusipite. Na wao naamini kamati kuu ya chama imefikia kukubaliana kama tuingie katika serikali ya GNU kwa kuheshimu katiba ya nchi.
Nimeipokea 100 juu ya 100 kwa sababu Maalim hakwenda tu moja kwa moja, alikuja kwanza kwa wananchi chini, akaja akatuuliza na tukampa maoni yetu. Kuna wengine wamekubali, kuna wengine walikataa. Halafu na kabidi atoke hapa ende kwa viongozi kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo mara ya kwanza wameenda akarudi, mara ya pili aliporudi viongozi wetu na wao wametunga mkono. Kwa hivyo na sisi wananchi na wanachama wa Zanzibar, wanachama wa ACT Wazalendo, tukaunga mkono 100 juu ya 100, kwa sababu suala hili kama hatukuingia pale ingekuwa ndo vile vile kila tukikaa kwanza, tungekuwa hatuendi tena, hakuna mikutano, tungekuwa tunafungiwa chama, siku nyingine kingekuwa hakuna tena, tungebaki ha ha ha. Lakini tunamshukuru na yeye mwenyewe kiongozi wetu, mwenyekiti wetu, kwa kutukubalia wananchi wake, japo kama pagumu, manake tumepata madhila makubwa kwa kupigwa wananchi wetu, kwa kudhalilishwa, kuibiwa vitu vyao, lakini Mwenyezi Mungu inshallah hapa alipotufikisha Mwenyezi Mungu atatujalia na yeye Mwenyezi Mungu atampa hatua.
Uzuri wenyewe nimekuwa mwakilishi karibu kwa awamu mbili, 2005 na 2010. Kwa hivyo nimefanya kazi katika baraza la wawakilishi likiwa halina maridhiano, nimefanya kazi katika baraza la wawakilishi likiwa na maridhiano. Uzoefu wangu kisiasa unanionyesha Zanzibar tukenda na maridhiano basi tunapiga hatua. Kwanza ule mshikamano wa Wazanzibari kufanya kazi pamoja, kufanya shughuli zao pamoja, unasukuma kusogeza maendeleo ndani ya nchi kuliko vile kufanya kazi wengine wanakubaliana na serikali, wengine hawakubaliani na serikali, wanapinga. Kwa hivyo bila shaka mnapokuwa mnafanya kazi pamoja kwa mashirikiano, maendeleo yatapatikana. Na naamini kama viongozi wetu watakuwa na nia thabiti ya hili tokeo ambalo limefanyika leo ya ACT kupeleka mkono wa maridhiano na tukapata makamu wa kwanza wa rais, basi tutaona mabadiliko ya haraka ambayo ya kimaendeleo lakini na ya kijamii ndani ya nchi yetu. Lakini kama mwanamke, lakini pia ni kiongozi wa ngome ya wanawake, niombe wanawake wenzangu tukubaliane na matakwa ya kikatiba lakini na maamuzi ya chama chetu kuingia katika serikali hii ya GNU. Tufanyeni kazi kwa pamoja, kuanzia mitaani, kwenye mashughuli yetu ya kijamii, lakini kwenye taasisi mbalimbali, ili kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu.
Zanzibar kwa kweli tumerudi nyuma kama miaka 20 nyuma katika kipindi hichi ambacho serikali iliyokuwepo ilikuwa ikiongozwa na chama kimoja. Kwa hivyo naamini fursa hii ambayo tumepata, licha ya kuwa tuna uwakilishi mchache, lakini mimi ninavyoamini watu si vichwa. Watu ni hekima na busara na uwezo wa kufanya na kutenda na nia thabiti ikiwashindikiza, basi mimi naamini Zanzibar tutapata Zanzibar tuitakayo, Zanzibar itapata mabadiliko na maendeleo ya haraka.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa tunajua hivi tulivyokuwa tunapigwa, inshallah itakuwa itapungua kama mwanzo, kwa sababu Seif Walidi ndo alokataa serikali ya Umoja wa Kitaifa pamoja na Sheli. Wangekuwa wao pale tulipofanya uchaguzi, tulipokuwa kwenye kafu, ingekuwa inaendelea. Lakini baada ya kuwa tumetia kura, wakasema uchaguzi umeharibika. Ndipo pale walipoivunja serikali ya Umoja wa Kitaifa. Ndo madhila haya tuliyopata sasa hivi. Lakini ingekuwa si wao, Umoja wa Kitaifa ingekuwa inaendelea na sio uchaguzi ungekuwa wa heri. Lakini sisi tunasema kulikuwa hakuna uchaguzi.
Mimi ninavyotizama future ya ACT Wazalendo ni kusonga mbele. Ni kusonga mbele kwa sababu hali ambayo ilikuwepo kipindi cha nyuma ilikuwa haitupi fursa pana ya kuweza kufanya kazi zetu za kisiasa. Na naamini baada ya maridhiano hii basi tutakubaliana kwa pamoja, kila chama kitapata fursa mzuri ya kuweza kufanya kazi zake za kisiasa. Kazi ya siasa ni vikao, kazi za siasa ni majukwaa. Kwa hivyo naamini tutapata fursa ya kufanya kazi zetu na kuweza kuwafikia wanachama wetu. Kwa hivyo chama chetu kitaimarika na kitakuja juu zaidi.
Mie wito wangu naomba wakubali na wamsapoti Maalim 100 juu ya 100, wasimwache mkono, kwa sababu Maalim hatetei yeye tu, tetee kama yeye labda anaenda kula fupa, la, anatutetea sisi Wazanzibari. Na Wazanzibari alisema yeye akiwa ndani ya serikali na akiwa nje ya serikali atakuwa na Wazanzibari, na tunamwamini mpaka leo bado yuko na sisi. Anaendelea na matusi, kutukanwa, huyu atatukana hivi, huyu hivi, lakini bado yuko na sisi, na sisi tutamuunga mkono kama anavyotuunga yeye, na inshallah Mwenyezi Mungu atampa wepesi.
Naomba wanawake wenzangu wote na Wazanzibari kwa jumla tuungane mikono kama ambavyo wameonyesha Zanzibar wa viongozi wetu kuwa wamekubali kuziba yote au kusahau yote yale ambayo yamepita yaliyotokana na majeraha ya uchaguzi na makovu ya uchaguzi. Wamesema sasa tuyasahau na tuyache nyuma ili nchi yetu iweze kupata maendeleo, na mjenga nchi ni mwananchi. Naamini tutakaposhirikiana kwa pamoja nchi yetu itapata maendeleo ya haraka. Na waomba wanawake wote na Wazanzibari kwa jumla tufanye kazi kwa mashirikiano.